Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-Kahfi, leo tunaondokea aya nambari 16. Lakini vizuri zaidi turudi nyuma kidogo tupate kupata gia kuondokea kwenye aya 15 kwa haraka haraka. Tuliona katika aya nambari 15 baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutusimulia kwamba aliwapa nguvu nyoyo zao wakaweza kusimama katika msimamo wao wa imani zao mbele ya mfalme jeuri, na wakadhihirisha imani zao. Baada ya hapo wakaelekeana wenyewe kwa wenyewe, wakapeana moyo, wakasema haulai kaumuna. Haya maneno walikuwa wanaambiana wenyewe, kama tulivyoona, hawa watu wetu hawa, ittakhadhu min dunihi, wametafuta kinyume cha Allah alihatan, wana waungu tele wanaabudia, lakini laula yatuna alaihim bisultanin bayyin, hawaleti dalili yoyote iliyokuwa wazi inayoonyesha kwamba hichi wanachokifanya ni sahihi. Kwa maana hiyo itakuwa ni uongo. Faman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna dhalimu mkubwa zaidi kuliko mwenye kumsingizia Allah uongo, kuonyesha kwamba wao ni waongo tu. Haya maneno wanaambiana, wakaendelea kuambiana wenyewe, wa idh itazaltumuhu, kwa kuwa nyinyi mumeepukana nao, mmejitenga nao, hamkutaka kufuatana na kushirikiana yale ambayo wanayafanya wao. Wa idh itazaltumuhum, kwa kuwa nyinyi mmejitenga nao, wama yaabuduna, na yale wanayoyaabudia pia mmejitenga nao, illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Fau ila alkafi, kimbilieni sana haraka sana kwenye pango. Manake hawa kwa kuwa mmejitenga nao na wanaoabudia hamngeyataka, kitakufikeni cha kukufikeni. Kwa hiyo fau ila alkafi, kimbilieni jamani katika pango mkajificheni huko. Yanshuru lakum rabbukum, atakumiminieni Mola wenu, min rahmatihi, huruma zake atakuhurumieni. Wayuhayyi lakum, na atakutengenezeeni, atakuandalieni nyinyi, min amrikum, kutokana na jambo lenu hili la imani zenu na kuwakimbia hawa. Allah atakupeni mirfaqa, atakupeni chochote cha kukufanyieni huruma nyinyi, mtapata huruma yake. Wa idh i'tazaltumuhum, kwa kuwa mmejitenga nao, wama yaabuduna, na yale wanayoyaabudia, illa Allah, isipokuwa Allah. Fau, basi nendeni, kimbilieni, ila alkafi, katika pango kajifiche humo. Yanshur lakum rabbukum, atakumiminieni Mola wenu huko huko pangoni, min rahmatihi, katika rehma zake atakupelekeeni huko. Wayuhayyi lakum, na atakuandalieni nyinyi, min amrikum, katika jambo lenu, mirfaqa, atakuandalieni huruma yoyote ile, mtapata nafasi nzuri ya kuishi pangoni kwa raha kabisa. Wahina tanahaitum, na pale ambapo minyi mlijitenga, an qaumikum, mlijitenga na watu wenu, wataraktum ma yaabuduna, na mkaachana na yale wenye kuyaabudia, min duni llahi, kinyume cha Allah. Falam taabudu, nyinyi ikawa hamkutaka kuabudia, illa Allah wahdahu, isipokuwa Allah pekee. Basi faljau ila alkafi, kimbilieni katika pango, firaran bidinikum, Mukimbie kwa ajili ya dini yenu. Mukifika huko, yabsutu lakum rabbukum, atakukunjulieni Mola wenu subhanahu aliyetakasika, min rahmatihi, katika rehma zake, ma rehma ambazo yakhfidhukum bihi, zitakuhifadhini kwa kupitia rehma hizo, min a'daikum, kutokana na maadui zenu, wayahmikum, na atakuhamini, wayuyassiru lakum, na atakuwepesishieni nyinyi, min amrikum, kutokana na mambo jambo lenu hili, ma tantafiuna bihi, kile ambacho mtapata manufaa, mtanufaika nacho, mimma yuawidhukum, katika kile ambacho atakubadilishieni, anil aishi, kutokana na maisha, baina dhaharani qaumikum, kati ya kuishi na watu wenu, takupeni maisha mengine ya peke yenu. Wa hina tanahaitum an qaumikum, pale mulipojitenga na watu wenu, wataraktum ma yaabuduna, na mkaachana na kile wanachoabudia, min duni llahi, kinyume cha Allah, falam taabudu, ikawa nyinyi hamkutaka kuabudu illa Allah wahdahu, isipokuwa Allah pekee, basi faljau ila alkafi, kimbilieni katika pango, firaran, kwa ajili ya kukimbia, bidinikum, kwa sababu ya dini yenu. Ukifanya hivyo, yabsutu lakum rabbukum, atakukunjulieni Mola wenu subhanahu aliotakasika, min rahmatihi, miongoni mwa huruma zake, rehma zake, ma yakhfidhukum bihi, ambazo zitaweza kukuhifadhini kwa kupitia rehma hizo, min a'daikum, kutokana na maadui zenu, wayahamikum, na atakuhamini nyinyi, wayuyassiru lakum, na atakuwepesishieni, min amrikum, kutokana na jambo lenu hili, ma kile ambacho tantafiuna bihi, ambacho kitakunufaisheni, mimma yuawidhukum, kutokana na kile ambacho atakubadilishieni, anil aishi, kutokana na maisha, baina dhaharani, ya kuishi pamoja na wale kaumikum, watu wenu. Sasa mtaishi peke yenu na Allah atakupeni maisha mazuri ya pangoni hayo ilikuwa eh? Basi anasema Allah, watara shamsa, walipokuwa pangoni utaliona jua. Watara shamsa, utaliona jua, idha talaat, linapochomoza, tazawaru, linakengeuka, an kahfihim, kwenye lile pango lao, dhata liyamini, upande wa kulia. Kwa sababu lile pango alivyosema ni pango ambalo lina mlango mkubwa tu, kwa ina maana jua lilikuwa likitoka mashariki, jua linaingia ndani ya pango na wao wamelala, ina maana ingekuwa ni shida. Hii yote kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku zote anapenda sana wale wenye kupigania dini yake na wakawa na misimamo kwamba yeye anasema yuko pamoja, intansurullaha yansurukum, anaonyesha katika Ashabul Kahfi. Maana kama hakufanya hivi, wale wengi kufa kwa jua tu, wamelala, jua linaingia mle, lakini Allah mpaka jua akalipotezea mwendo wake, ikawa linapochomoza haliwapigi. Wako katikati wao, kwa sababu wamelala kwenye pango katikati, jua linakengeuka linapiga pembeni huko upande wa kulia, wao pale walipo hapana kupigwa na jua. Hii yote ni katika himaya yake Allah subhanahu wa ta'ala, kawaandalia kila jambo ambalo wanalihita. Ndio ile mirfaqa arifq, mirfaqa min arifq, amewafanyia huruma na upole mkubwa sana. Jua pia analikengeusha upande wa kulia lisiwapige wao likawaudhi. Watara shamsa idha talaat, utaliona jua linapochomoza mashariki huko, tazawaru, linakengeuka lile jua, an kahfihim, kutokana lile pango lao, dhata liyamini, inakengeuka inapiga upande wa kulia. Wa idha gharabat, na linapozama huko magharibi sasa, takridhuhum, pia linawakengeuka dhata shimali, upande wa kushoto. Wa hum fi fajwatin min, na wapo katikati ya kiwanja cha pango. Fajwa ni ile sehemu ya katikati. Kama ni msikiti huu tuko hapa, basi fajwa ni hapo katikati. Kwa wako wao fi fajwatin min, wako katikati ya lile pango. Jua likitoka linapiga kulia, likizama linapiga kushoto. Wao pale wako salama kabisa. Wa hum fi fajwatin minhu, wao wakiwa katika kile kiwanja cha upango katikati. Dhalika min ayati llah, Allah anasema hizo ni katika dalili zake Allah.
Anazowaonyeshia watu kwamba yeye anaweza kuwalinda watu waliokuwa wataitetea dini yake. Man yahdillahu, yoyote ambaye ameongolewa na Allah, fahuwa almuhtadi, huyo ndiye kaongoka kweli kama hawa. Wa man yudhlil, na aliyemuacha kupotoka, falan tajida lahu, hautompatia wewe waliyan, hutompatia rafiki murshida wa kumuongoza, hata ukimuelekeza vipi haelekei. Watara shamsa, utaliona jua, idha talaati, linapochomoza mashariki, tazawaru an kafihim, linalikengeuka lile pango lao. Hii lugha sio inafahamika kukengeuka, sawa eh? Dhata alyamini, unakengeuka kulikengeuka pango upande wa kulia. Wa idha gharabat, na linapozama jua magharibi, takridhuhum, pia linawakengeuka linawapita pembeni, dhata shimali, upande wa kushoto. Wa hum fi fajwatin min, wao wakiwa pale katikati ya lile pango kabisa, minhu, ya lile pango. Dhalika min ayati llahi, hiyo yote ni katika dalili inayoonyesha uweza wa Allah. Man yahdi llahu, aliyemuongoa Allah, fahuwa almuhtadi, huyo ndiyo kaongoka kweli, na huwezi kumpotosha hata ukimwekea mitutu kama wao hawa hawakuweza kupotoka. Lakini waman yudhlil, na aliachiwa na Allah kupotoka, falan tajida lahu, hautompatia mtu huyo waliyan, rafiki kipenzi, murshida wa kumuongoa, hayupo. Anasema famtathalu ma umiru bihi, wakatekeleza kile walichoamrishwa na yule kiongozi wao kwamba jamani, kimbilieni pangoni, wakakimbilia. Wa alqa Allahu nauma, Allah walipofika kwenye pango aliwatia usingizi, hakuwafisha wale, aliwalaza tu. Tofauti na yule Uzairi. Uzairi fa amatahu Allahu mi'ata ami, limfisha. Hawa aliwapelekea usingizi tu wakalala, lakini alisitisha mfumo wao wa maisha. Fa alqa Allahu nauma, akatupa Allah kwa usingizi, alaihim, juu yao, wakhfadhahum min aduwihim, na akawahifadhi kutokana na adui wao. Fatara shamsa, basi utaliona, watara ayuha almushahid, utaona ewe ambaye utashuhudia, lahum, kuwashuhudia wao, ashamsa, utaliona jua, idha talaat, linapochomoza, min mashriqiha, kutoka mashariki ya dunia, tamilu, linainama lile jua, an kafihim, kuepuka lile pango lao, jihata yaminin, upande wa kulia, dakhili fihi, ambalo kwa ndani ya lile pango linapiga kuliani. Wa idha ghabat, linapozama, inda ghurubiha, wakati wa kuzama magharibi kule, taadilu anhu, pia linageuka tena jihata shimali, upande wa kushotoni kwake, fala tusibuhu, jua lile haliwapati wao, haliwapigi pale walipo. Fahum fi dhilli daimin, kwa hiyo wao walikuwa kwenye kivuli siku zote, hawapigwi na jua. La yuudhihim harru shamsu, hawaudhiwi na joto la jua. Wa hum fi muttasi'i min alkafi, na wao wakiwa kwenye katikati ya lile pango, muttasi'i yani pale katikati ya kile kiwanja cha pango, wapo pale. Yanaluhum min alhawa, pale walipo wanapata hewa nzuri tu. Yanaluhum min alhawa, wanafikwa pale na hewa, ma hewa ambayo yahtajuna ilaihi, inayohitajika kwao kuipata pale, wakawa wanaipata. Dhalika alhasil lahum, hicho kilichopatikana kwao, min iwaihim, kutokana huko kukimbilia kwao, ila alkafi, katika pango, wa ilqai nauma, na kupewa usingizi, alaihim, juu yao, wanhirafi shamsi, na kugeuzwa jua, anhum, kutokana na wao, watisai makanihim, na kupatikana uwanja mkubwa ya sehemu yao waliolala pale, wa injaihim min qaumihim, na kule kuokolewa kwao na watu wao. Hii yote min ajaibi sun'illah, ni miongoni mwa maajabu ya sun'illah, ya utendaji wa Allah. Adala, utendaji unaofahamisha ala qudratihi, kwamba Allah anaweza, hakuna kitu cha mshinda kabisa. Man yuwafiquhu Allahu, yule atakayeafikishwa na Allah litariki alhidaya, kuipita njia ya uongofu, fahuwa almuhtadi haqa, Huyo ndiye aliyeongoka kweli kabisa. Waman yakhdhuluhu anha, na yule ambaye Allah atamuacha mkono kumuelekeza njia hiyo, wayadhilluhu, akamuacha kupotoka, falan tajilahu nasiran, hautompatia huyo wa kumnusuru. Yufiquhu alhidaya, ambaye atamwafikisha kumpeleka kwenye hidaya, uongofu, wayusiduhu ilaiha, na kumuelekeza kwenye uongofu, hatopatikana. Kwa nini? Lianna alhidaya, kwa sababu uongofu biyadillahi, uko katika milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, walaisat biyadihi huwa, na hauko uongofu mkononi kwa huyo rafiki ambaye wewe utampatia kumuongoa, hatakuwa hana uwezo wa kumuongoa. Famtathalu ma umiru bihi, wakafata wakatekeleza kile walichoamrishwa. Wa alqa Allahu nauma, Allah akawapelekea usingizi alaihim, juu yao. Wa hafidhahum, Allah akawahifadhi min aduwihim, kutokana na adui yao. Watara ayuha almushahidi, utaona wewe ambaye utashuhudia, lahum, kuwashuhudia wao, shamsa, utaliona jua, idha talaat, linapochomoza, min mashirikiha, kutoka mashariki ya dunia, tamilu an kafihim, linainama kuliepuka lile pango lao, jihata yaminin, upande wa kulia, addal khilun fihi, mule ndani katika lile pango napiga kuliani. Wa idha ghabati, linapozama, inda ghurubiha, wakati wa kuzama kwake, taadilu anhu, linageuka vile vile jua hilo kuligeuka lile pango, jihata shimalihi, upande wa kushotoni kwake, fala tusibuhu, basi haliwapigi jua. Fahum fi dhilli daimu, siku zote wako katika kivuli. La yuudhihim harru shamsi, hawaudhiwi na joto la jua. Wahum fi muttasi'i, na wao wako katikati pale, minal kafi, ya lile pango. Yanaluhum min alhawai, wanafikwa na hewa, ma yahtajuna ilaihi, ile ambayo inahitajika kwao hewa, basi walikuwa inawafika wanaipata, oksijeni wanavuta vizuri tu. Dhalika alhasil lahum, hichi kilichopatikana kwao, min iwaihim, kuanzia kule kukimbilia kwao, ila alkafi, kwenye pango, wa ilqai naum, na vile kupewa usingizi, alaihim, juu yao, wanhirafi shamsu, na kugeuka jua, anhum, wakaopuka wao likawaepuka kuwapiga, watisai makanihim, na ile kuwa na sehemu nafasi kubwa kwenye ile sehemu yao kwenye pango, wa injaihim min qaumihim, na kule kuokolewa kwao na watu wao. Hii yote min ajaibi, ni miongoni mwa ajabu sun'illahi, ya utendaji wa Allah, adalla, unaofahamisha ala qudratihi, juu ya uweza wake Allah. Man yuwafiquhu Allahu, yoyote ambaye ameafikishwa na Allah litariki lhidaya, kuweza kuiona njia ya uongofu, fahuwa almuhtadi haqa, huyo ndiye aliyeongoka kweli. Wa man yakhdhuluhu anha, na yule ambaye ataachwa mkono na njia hiyo, wayudhilluhu, na akaachwa kupotoka, falan tajida lahu nasira, hautompatia wewe wa kumnusuru, yufiquhu, ambaye atamuwafikisha lilhidaya, kwenye uongofu, wayurshiduhu ilaiha, na kumuelekeza kwenye uongofu, hutompata. Lianna lihidaya, kwa sababu uongofu biyadillahi, uko katika milki yake Allah, walaisat biyadihi huwa, na hautakuwa katika mkono wa yoyote katika huyo ambaye wewe ni rafiki utampatia yeye, hataweza kumuongoa. Watahsabuhum aiqadha, nasema ikitokezea kama utawakuta pale pangoni, watahsabuhum aiqadha, utawadhania kama wako macho, maana walilazwa lakini macho yako wazi wote. Watahsabuhum aiqadha, utawadhania wako macho, kumbe wahum rukudu, wao wamelala, hawana habari. Tuona kama wanakutizama, kumbe hata habari hawana. Wahum rukud, kumbe wamelala. Kwa faida kidogo, hii aya hii ni tiba hii jamani. Kama una mtoto wako usiku anapiga piga kelele akilala, msomee hii aya, watahsabuhum aiqadha wa hum rukud, mpaka mwisho Msomee, mpulizie, mashallah, talala kwa uwezo wa Allah, takuwa pengine hana hayo masuala ya kushtuka shtuka na kupiga piga makelele. Watahsabuhum aiqadha, utawadhania wako macho, kumbe wahum rukud, kumbe wao wamelala. Wanuqallibuhum, na tulikuwa tunawageuza, dhata alyamini, upande wa kulia, wa dhata shimali, na upande wa kushoto. Yani yale maisha yote wanaohitaji Allah alikuwa anawapa.
Binadamu hawezi kulalia upande mmoja tu siku zote kwa miaka yote, ataoza, ardhi itaozesha. Tuko pamoja eh? Lazima awe anabadilika badilika. Kwa hiyo Allah alikuwa anawageuza kama vile unavolala unajikuta wewe automatic, hata kama uko usingizini, basi Allah anakupa ilhamu, unageuka tu. Pengine hata haupo, umegeuka huku unageuka huku, hulali mpaka asubuhi upande mmoja huo huo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sema wanukallibuhum dhata al-yamini, tulikuwa pia tunawageuza upande wa kulia, mara wamelalia kulia, wa dhata shimali, mara wamegeuka wamelalia kushoto, kama vile mtu anavolala tu. Wa kalbuhum basitu dhira'aihi, na mbwa wao amenyoosha dhiraa zake, bilwasidi, kwenye mlango, kakaa pale kanyoosha, si ndio mbwa anapokaa? Hapa shehe tujifunza nini? Mbwa kiduniani ni mnyama ambaye hana thamani, popote anapokutikana ni kufukuzwa tu, toka toka toka. Lakini kwenye Qur'ani anatajwa tena, hatajwi kwa nini? Atajwa vizuri. Tuko pamoja? Hii inatufunza kwamba kukaa na watu wema, kukaa na watu wema ni katika jambo Allah analipenda sana, ni linakufaa sana. Jitahidi kukaa na watu wema. Mbwa kwa sababu kafuatana na watu wema, basi naye kafanywa kama mwema, sio kama kile kisa cha ile comedy eh? Maana kuna comedy moja niliona, jamaa shekhe kaitwa akasome hitma. Kuna tajiri kamwita, bwana njoo nisome hitma na mlinzi wangu amefariki. Alipokwenda shekhe, hii ni comedy jamani eh? Si mkaniulize yapatikana kitabu gani na rawahu nani. Alipokwenda akahitaji haya, anaitwaje huyo marehemu, ataka ndo atakasoma dua, atakasoma hitima. Akaambiwa alikuwa mbwa wangu pale. Shehe akaja juu, kumbe mbwa bwana, unakuja kuniita mimi nikasomee hotuba mbwa, lakini mlinzi wangu mzuri sana alikuwa yuko pale. Ah bwana, hakuna. Akagomba kweli kweli. Kaambiwa bwana, alikuwa Muislamu vo, alikuwa Muislamu tena, kaeka kataja kaacha usia kwamba atakayekuja msomea hitima sijui apewe milioni 5 sijui kama hivyo. Sheikh kageuka, kumbe nilikuwa hujaniambia toka zamani kama Muislamu ati. Sasa sio kama hiyo, hatusemi kwamba huyu mbwa Muislamu eh. Lakini kafuatana na waja wema, naye kama kwamba kaingizwa kwenye wema. Ndiyo maana kule katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yaghzu jeshi, sema litakwenda kupigana jeshi al-Kaaba, kwenda kuipiga Kaaba. Fa idha kanu bibaidaa, wakifika katika sehemu inaitwa Baidaa katika ardhi, katika jangwa, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, watazamishwa ardhini wa mbele na wa nyuma kwenye ule msafara. Mama Aisha radhiallahu anha alipoambiwa hivi akashangaa, akamwambia Rasulullah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, inakuwaje wazamishwe wa mbele ya msafara na nyuma ya msafara wote? Wa fi aswaquhum, na katika wale wengine wamekokotwa tu, twende twende kajenge taifa. Waman laysa min, wengine hata hawamo kwenye hayo, ni kwamba wana safari zao, lakini ndio wamekutana safari, kwa kuwa safari inakwenda kule, naye ana yake, basi naye kafuata kaunganisha, lakini ana safari yake nyingine. Mtume akasema yusab bi awwali wa akhirih, kama ana safari yake atajua mwenyewe. Allah yeye hatochagua, atazamisha wa mbele na wa nyuma. Thumma yubathuna ala niyatihim, kisha akhira ndio chungio litakuja kuchunga, watafufuliwa kwa nia. Huyu bwana alikuwa haendi kule kufanya lile, yeye alikuwa kakuta tu msafara, ye ana safari yake, kwa kuwa ndio hivyo kupeana kampani, yeye anajizungumza na safari kwamba naye atakutana na ile adhabu, wala ye hakuwa na lengo la kwenda kule. Kwa nini mkute? Kwa sababu kafuatana na watu gani? Wabaya. Tuko pamoja? Kwa hiyo yule yeye kafuatana tu wabaya ataangamizwa, alafu akhera ndio atakwenda kufufuliwa kwa nia yake. Hapa mbwa yeye kafuatana na watu wema. Allah anamtaja hapa kwa sifa sana, Wa kalbuhum basitun dhira'aihi, na mbwa amenyoosha miguu yake, dhiraa zake hizi, amelala bilwasidi, kwenye mlango wa pango, yani kama ndio mlinzi kakaa pale, naye yuko macho, kumbe naye pia kalala, lakini yuko hivi. Shekhe, Allah anasema law ittala'ta alaihi, kama utawatokea hao waone, la wallaita minhum, ama utageuka tu firara, ukimbie, wala muliita minhum ruba, tena utajaa moyoni mwako hofu. Kiwakuta hao vile walivolala, mako macho, macho yako kama wako macho, mbwa kakaa mlangoni naye kanyoosha miguu. Anasema ukiwatokea hao basi lazima utageuka nyuma ukimbie mbio, na sikukimbia tu, wala muliita minhum ru'ba, na utajaa wewe kupitia wao, utajaa hofu ya kuwaogopa, maana Allah kawapa hiba kubwa kweli ya kutisha. Wa mapanga tu ukiwakuta sehemu zao wewe huwatizami sana, hautawatizama. Ukiwaona tu basi utasema utapata hofu, utaongeza mwendo kidogo, utachanganya spidi. Basi Allah anasema na hawa aliwapa hiyo hiba. Yote hii ni kwa sababu gani? Allah kawavalisha hiba hiyo kwa sababu ya kwamba kile walichokuwa nacho Allah kakiridhia, kwamba hii Allah kaifanya kusudi. Jamani, visa vina ibra kubwa sana. Allah akivitaja maana yake ni taslia, anavitaja kwa lengo la kuwaliwaza watu wale ambao watakuwa wanafanya mambo kama yale, wale ambao wanatetea imani sahihi kabisa, na wao yatawakuta makubwa. Kwa hiyo wanapewa taslia kwamba Allah yuko nao, hawezi kuwaacha mkono hata siku moja, mpaka anawavalisha yani hiba za kuweza kutisha kabisa, wakati ni watu wema wala hawatishi, lakini yote ile ni ulinzi katika kuwalinda, anawalinda vile. Watahsabuhum aiqadha, asema utadhawazania wako macho, wahum rukudu, kumbe wamelala. Wanukallibuhum, na tunawageuza katika kulala kwao, dhata alyamini, upande wa kulia wanageuka, wa dhata shimali, na upande wa kushoto. Wakalbuhum, na mbwa wao, basitun dhiraihi, amekunjua dhiraa zake, miguu yake, bilwasidi, kwenye mlango wa lile pango. Law ittala'ta alaihim, kama utawatokezea ukawaona wale, la wallaita, utageuka nyuma, minhum, kutokana na wao, firara, ukimbie, wala muliita minhum, na utajaa wewe kupitia wao ruuba, utajaa woga na hofu, utaogopa, sijui utasema sijui nimekuta majini mle, sijui wale ni watu, sijui ni majini, sijui ni kitu gani, utaogopa tu. Watadhunnahum ayuha alnadhir, utawadhania wao ewe mwenye kuwaona, ilaihim, kuwaona wao, mustaikidhina, hali ya kuwa wako macho. Kwa nini utawaona wako macho? Limfitahi ayunihim, kwa sababu infitahi ayuni, kwa sababu ya kuwa wazi macho yao, macho yao yako wazi, hawajalala kama vile unavyolala mimi na wewe. Walwaqi, na uhalisia, annahum, ni kwamba wao niyamu, wamelala, hawako macho. Wanukallibuhum fi naumihim, tunawageuza katika kulala kwao, taratan yamina, wakati fulani wanageuzwa kulia, wa taratan shimala, wakati mwingine kushoto. Lengo nini? Hata la taakula al-ardu, ili isije ikawala ardhi ajisamahum, isije kula miili yao, kwa sababu ardhi chochote hata chuma kama utakiweka tu hukigeuzi geuzi, baada ya siku kadhaa au miaka kadhaa kitakuwa kimeliwa na ardhi. Ardhi ina sifa ya kula kwa kitu ambacho kimekaa tu, hakiendi, hakigeuki geuki. Kwa hiyo Allah aliwageuza maksudi kulia kushoto, lengo ni kwamba la taakulahum al-ard, wasijeliwa na ardhi ajsamu, miili yao. Wa kalbuhum almurafiqu, na mbwa wao waliofuatana naye, lahum wao, madan dhiraihi, amekunjua dhiraa zake, bimadkhalil kafi, pale kwenye mlango wa pango. Law ittala'ta alaihim, kama utawatokezea hao ukawaona, washahadtahum, ukawashuhudia, la adbarta, utageuka nyuma, anhum, kutokana na wao, hariban, ukimbie. Kwa nini? Khaufan minhum, kwa kuwa hofu, kuwaogopa wao. Wala muliat nafsuka, na itajaa nafsi yako, ru'uban minhum, hofu ya kuwaogopa wao. Watadhunnahum ayuha nadhir, Utawadhania wao ewe mwenye kuwaona, ilaihim wao, mustaikidhina, utawaona kama wako macho. Kwa nini? Limfitahi ayunihum, kwa sababu ya kuwa wazi macho yao, macho yako wazi. Lakini walwake uhalisia hauko hivyo, ni kwamba annahum niyamu, wamelala kabisa. Wanukallibuhum, tulikuwa tunawageuza, fi naumihim, katika kulala kwao, taratan yamina, wakati fulani wanageuka kulia, wataratan shimala, wakati mwingine kushoto, hata ili la taakula al-ardu, ili isije ikala ardhi ajsamahum, miili yao. Wa kalbuhu almurafiq, na yule mbwa wao aliyefuatana, lahum, na wao, adda dhiraihi, amekunjua dhiraa zake, miguu yake, bimadkhali lkafi, pale pa kuingilia pangoni, yani mlangoni. Law ittala'ta alaihim, kama utawatokezea, washahadtahum, na ukawashuhudia, la adabarta anhum, utageuka nyuma, hariba, ukimbie, khaufan minhum, kwa kuwahofia, wala muliat nafsuka, na itajaa nafsi yako, ru'uban minhum, hofu kwa kuwaogopa wao. Wakadhalika, kama ambavyo tuliwalaza tukawageuza geuza, jua tukalipitisha pembeni, ba'athnahum, tuliwaamsha pia. Hii baatha ya hapa usema tumewafufua, hawajala hawajafa. Wakadhalika, kama ambavyo tuliwalaza na tukawageuza geuza na jua tukalipeleka pembeni na tukawapa hiba ya kutisha, ba'athnahum, tuliwaamsha. Kuna siku lengo la kuamsha ni nini? Liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana baina yao. Liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana. Kwani kuulizana kuna faida gani? Ni da somo hili kuonyesha kwamba ni somo. Somo gani? La hesabu na kumbukumbu. Je, hawa watu wana kumbukumbu na wanahesabu? Liyatasaalu bainahum, ili waulizane baina yao. Qala qailun minhum, akasema msemaji katika wao, kam labithtum, jamani hapa mmekaa muda gani? Hapa tumekaa muda gani? Qalu, wakasema labithna yauman, hapa tumekaa yauma, mchana mmoja tu. Bala inaonekana wao walipokuja kuingia pangoni waliingia asubuhi, maana usiku kule ndio walikaa wakaachiwa, si ndio? Walitoroka usiku wale, tunaelewana? Walipotoroka wamekuja kuamka, wanaona jua lazama. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakasema yauma, ni mchana mmoja tu tumelala, inaonekana asubuhi hapa, sasa hivi jioni jua linazama lile. Lakini kutizama, wengine wakasema au baadhi yao, wakasema hata mchana haufiki, ni baadhi tu ya mchana mmoja, kwa maana hata haikufika masaa 12 hapa tumelala tu muda mdogo katika mchana basi. Tunaelewana? Wengine ambao wao hawanatafuta cha muhimu zaidi, maana katika dunia kuna watu wao wapo katika kujadiliana na vitu hata kama havina maana. Atauliza kitu hakina maana, na kuna wengine wanataka yale ambayo yana faida na wao. Tuko pamoja eh? Sasa wengine wakasema, sikilizeni, hii ya kujua sisi kwamba tumekaa mchana, tumekaa baadhi ya mchana, itatusaidia nini? Haitusaidii kitu. Kwa hiyo haina haja ya kukaa hapa tukaanza kutafuta tumekaa saa ngapi, muda gani. Cha msingi sio hicho. Msingi nini? Kasema rabbukum. Kalu, akasema rabbukum mwingine, Mola wenu a'lam bima labithtum, ndiye anajua muda mliokaa, muachieni yeye ndo ajuae mmekaa muda gani, tusije tukapoteza muda. Nyinyi cha msingi cha kufanya sasa hivi, fabaathu ahadakum, hichi ndo kinatuhusu sisi, mtumeni mmoja wenu, biwarikikum hadhihi, na fedha yenu hii, pesa ya fedha, warak, tupo eh? Biwarikikum hadhihi, na pesa yenu hii. Walikuwa na pesa wamechukua walipokwenda kulala pale. Mpelekeni wapi na pesa hii? Biwarikikum hadhihi ila almadina, ende mjini huko. Faliyanzur, akaangalie, ayuha, chochote kile, azka taama, lakini chakula kilichokuwa safi. Azka taama, chakula kilichokuwa safi.
Tuko pamoja? Hawa kweli waja wema. Chakula kilichokuwa nini? Safi. Chakula safi ni kipi? Chakula safi ni kile cha halali, sio akatununulie tu. Na kwenda kumkuta anauza chakula mtu wenyewe aenda kwenda kuzini ndio apata msingi wa biashara, anauza chakula. Asituletee vyakula kama hivyo. Hicho sio azka taama. Tuko pamoja? Sio mtu ana kikoba chake cha riba halafu ndo kapata msingi. Hiyo sio azka taama. Akatutafutie chochote lakini kiwe azka taama, kile kilichokuwa safi katika vyakula. Faliyatikum, akuleteeni birizqin minhu, riziki inayotokana na Allah. Lakini atakapokwenda mjini, waliyatalattaf, aende polepole, anyatie nyatie, talattaf, anyatie nyatie, maana ni wakimbizi hao, sio apunge mikono tu anaenda mjini kutafuta chakula. Waliyatalattaf, ajifiche fiche, anyatie nyatie, kama vile kiruka njia, anaenda kwanza achungulia kuna usalama ndo aende, sio ajipeleke tu. Tena wala yushiranna bikum ahada, asije akamuhisisha yoyote ya kwamba sisi tuko huku. Wala yushiranna, asije akamuhisisha mtu kwa sababu ya mwendo wake mbaya, akawa anajiendea pasi na kuangalia, mpaka watu wakaja wakahisi kwamba hawa ni wale watu waliokimbia. Wakadhalika ba'athnahum, kama tulivyoyafanya hayo vile vile tuliwaamsha, liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana baina yao. Qala qailun, akasema msemaji, minhu, miongoni mwao, kam labithtum, jamani mmekaa muda gani hapa? Qalu, wakajibu wengine, labithna yauma, tumekaa mchana mmoja, au baadha yaumi, au baadhi ya mchana, hata haukutimia mchana mzima. Qalu, wengine wakasema, jamani, yeye rabbukum a'lam bima labithtum, hiyo elimu ya hayo mpelekeni Allah mwenyewe ndiye ajue. Mola wenu a'lam bima labithtum, yeye ndiye anayejua muda mliokaa. Nyinyi mtakapata tabu tu bure. Nyinyi kinachowapaswa sasa hivi, ba'athu ahadakum, mpelekeni mmoja wenu, biwarikikum, na pesa yenu, hadhi hii hapa, ila almadina, ende huko mjini, maana njaa kali, wameamka wana njaa, wanajua toka asubuhi tumelala hapa jamani, njaa kali, kumbe wana njaa ya miaka 309. Kwa hiyo ende mjini huko, faliyandur, akakutizamieni, ayuha, chochote kile, aska, lakini taama, kilichokuwa safi katika chakula, faliyatikum birizqin minhu, akuleteeni riziki inayotoka kwa Allah, waliyatalattaf, lakini anyatie nyatie, ajifiche. Wala yushiranna bikum, asije akagundua kukugundueni nyinyi ahada yoyote. Wewe wenda naambiwa bwana, nyinyi mshakimbia, mnatafutwa na mfalme, sawa, mmekimbia. Alafu naambiwa bwana we, basi mmoja aende Sokodomo mfano hapo, sio akatafute tafute vyakula hapo atuletee huku, umejificha wakati huo. Watoka shehe. Maana wewe ndio unakuwa kama chambo, si ndio? Utasema a twende sote. Anki kama tu peke yangu huko vipi? Kuonyesha kwamba Waislamu wanapopewa majukumu wanatekeleza. Katika harakati ya dini tunajifunza vile vile hapa uongozi. Huu ni uongozi, na maana wale wana kiongozi wao. Kiongozi anawaambia jamani, fanyeni hivi, tukimbie pangoni, tupo Sasa hivi jamani, haya acheni nayo, tutoe mmoja aende akatafute nini chakula, lakini ende kwa utaratibu huu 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 huu. Basi mtu anatekeleza. Wabaathu ahadakum, pelekeni mmoja wenu, ila almadina biwarikikum hadhihi, na pesa yenu hii, ila almadina, aende mjini, falyanzur, akachague akatafute, ayuha, chochote kile, aska, kilichokuwa safi, taama, katika chakula, faliyatikum biriski, akuleteeni chakula, riski kwa maana ya chakula, minhu, inayotokana na Allah. Waliyatalattaf, lakini ajifiche fiche, anyatie nyatie, Ende kwa tahadhari kwa ufupi. Wala yushiranna bikum, asije akakugundueni ahada yoyote. Kwa hiyo hapo hata ikitokezea umekamatwa husemi wenzako jamani, Watu wa harakati wako hivyo. Mathalan akamatwe, si ndio? Wenzako wako wapi? Huyo ina maana atauliwa, lakini hataji. Sio kama mie na wewe ukitekenywa kidogo, basi wako pahala fulani. Tena unamuingiza mtu kwenye kesi ambaye pengine la hahusiki, na fulani alikuwemo na fulani, tena waingiza tu asijue yoyote. Anasema wa kama fa'alna bihim, kama ambavyo tumefanya kwao, bima dhakarna, hayo tuliyoyataja, min ajaibi qudratina, miongoni mwa maajabu ya uweza wetu. Aikathnahum, tuliwaamsha pia, baada muddatin tawila, baada ya muda mrefu. Lengo nini? Liyasala ba'dhuhum ba'dha, ili waulizane wao kwa wao, anil muddati allati, kuhusiana na muda ambao makathuha naimina, walioukaa hali ya kuwa wamelala. Faajaba ba'dhuhum, wakajibu baadhi yao, makathna naimina, tumekaa hali ya kulala, yauma, mchana mmoja, au baadhi yaum, au baadhi ya mchana. Waajaba baadhu minhum, wakajibu baadhi ya wengine, mimman lam tadhharu lahu mudda, miongoni mwa wale ambao wao haujawadhihirikia muda, hawajui kama jioni, mchana. Mimman, kutoka wale ambao lam tadhhar lahu muddata makthihim, ambao haujawadhihirikia muda wa kukaa kwao pale, naimina, hali ya kuwa wamelala. Wakasema jamani, rabbukum alam, Mola wenu yeye ndiyo anajua, bimuddati mukthikum, muda mliokaa naimina, hali ya kulala. Kwa hiyo fafawidhu ilaihi, muachieni yeye ilma dhalika, elimu ya hiyo. Nyinyi wanshaghilu, shughulikieni bima yunikum, kile kinachokuhusuni. Kinachokuhusuni ni kipi? Fa arsilu ahadakum, mpelekeni mmoja wenu, binukudikum, na pesa zenu, alfadhiya, za fedha, hali hizi, ila madinatina, kwenye mji wetu mahuda, huu huu uliozoeleka ambao twaujua. Falyanzur, akatafute, ai ahluha, tupo. Falyanzur, aangalie, ai ahluha, aangalie ni yupi katika watu wa mji huo, atyabu taama, mwenye chakula kizuri. Sio akifika tu akanunue tu, twaelewana? Ukachague, akachague katika wale watu wa huo mji yule mwenye chakula kilichokuwa nini kizuri, maana yake kilichokuwa kizuri kwa maana uhalali na usafi pia. Tuko pamoja? We huchagui, ukifika kwa mama ntilie utizame kama Muislamu si Muislamu wakatu tena hata aibu huna. Ukifika amwambia sasa kuna Waislamu tele, ukifika wamuita mama Asta, nishafika tena. Kawaida yangu, maana yake unakula kwa mama Esther siku zote. Pumbavu mkubwa we. Unawaacha mama Mariamu, mama nani, mama Salma, unaacha unakwenda kula kwa mama Esther, mama Joni. Wakinisikia na wasikie tu. Tuko pamoja? Mbona mnaniangalia? Mtaniambia kwani si vyafaa? Kuna aya imesema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Sawa, aya ipo, lakini pia kuna hadithi pia imesema inna bi ardhin ahlu kitabi afanakulu aniyatuhum. Mtume akasemaje? La taakulu fiha illa an la tajidu ghayraha faghsiluha wa kulu fiha. Tofahamiana? Kuna khilafu za maulama, lakini sasa kama kuna khilafu, wewe umefundishwa na Mtume sallam. Mtume anasema daa ma yaribuka ila ma la, kwamba chakula cha ahlul kitabi hilun lakum. Wengine wakasema vyakula hivi ni vile vikavu ndio vile utajwa hapa, kakupa embe, kakupa muhogo hujapikwa, kakupa nyama, nyama imechinjwa, kachinja hajapika, sio vile vya kupikwa. Tufahamiana? Na aya hasa ilikusudia kwamba ni vile vichinjwa vyao walivyochinja. Huku Mtume anaulizwa, ya Rasulullah, si tunaishi na majirani zetu ahlul kitabi, tuna tabia kupeana peana vyakula, tule katika vyombo vyao. Mtume aliwaambia vipi? La taakulu fiha, sile.
Illa alla tajidu ghaira, ikiwa labda hamjapata vyombo, sio vyakula vyao, tule kupitia vyombo vyao, sio chakula chao, vyombo twazimana, tule kwenye chombo chao. Manake kuchukua sahani yake ukenda ukatia chakula umpika mwenyewe, tule fi aniyatim. Akasema la taakulu fiha, msile, illa alla tajidu ghairaha, isipokuwa kama hamkupata vipi vyengine, kwamba ndo lazima mpakulie sahani, hamna cha kupikia, lazima sifuria ni hilo, basi tumieni, lakini faghsiluha, likosheni kwanza. Ukoshaji gani huo? Ni ule wa kuondoa saba marat. Maulama wakasema lakini hapa pamekusudiwa wale ambao wanakula nguruwe ndio wanaokusudiwa hapa. Wawamjuaje wanakula nguruwe sio kula nguruwe? Ni kweli wengine hawali nguruwe. Sema kama imekusudiwa wale waliokuwa vyombo vyao, manake wengine wapikia nguruwe. Kwa hiyo waliokuwa hawali nguruwe wamjuaje? Utamjuaje wewe anakula nguruwe sio kula nguruwe? Ndio kakaangia huko, nataka karibu biashara za watu leo. Ndio kakaangia masamaki, na wewe ndio unaenda kuchukua samaki humo unanunua, unakwenda kujiramba wewe. Pengine jana kakaangia rosti la nguruwe. Si kula nguruwe tu, hata hao mbwa wao hawana utamaduni. Mbwa akiramba chombo chao wana utamaduni wa kuokosha mara saba. Si utamaduni wa kukikosha tu akakitia sabuni kikang'ara, au sio? Wewe waruhusika kile bado. Na hawana udhibiti kama huo. Wengine mbwa, usisema nguruwe hawali, lakini mbwa kwao ni kama rafiki yake tu, analala naye kitandani, anacheza naye. Wakati wewe kwako mbwa najis, akinusa tu kitu basi kikoshwe mara saba, tena moja la mchanga liwepo. Wanaambiana nenda akatizame, si akifika akakuta watu wauza chakula akajinunulie tu, la, aangalie ni yupi katika ahlu Madina aska taama atyabu taama, ambaye ana chakula kilichokuwa safi kabisa. Nyie kafirozeni tu. Faliyandur ai, akachague akatafute aangalie, ai ahluha, ni yupi katika watu wa mji huo, atyabu taama, ambaye ana chakula safi, wa atyabu maksaba, na ambaye ana chumo zuri pia. Si kwa sababu tu huyu maridadi kakaa nini kapiga rangi za mdomo kakaa mko safi. Atyabu maksaba pia, kwamba ilo chumo lake ni lipi, pengine anakwenda kujiuza ndo ana vipi. Jamani, vitu kama hivyo tahadharini sana humo mnamokula kula nyie, mwajilialia tu. Faliyatikum, akuleteni bikuti minhu, chakula kinachotokana na waliyataanna fi dukhulihi, anyatie nyatie katika kuingia kwenye mji. Yataanna maana ende pole pole, sio ajipeleke peleke tu. Wa khuruji, na kutoka kwake pia ende hivyo. Wa muamalati, hata huo muamala uko kuamiliana na huyo atakwenda nunua vitu, basi muamala wake uwe ni wa kunyatia vile vile. Waliyakun labiqa, awe ni mwenye tahadhari. Wala yad'u ahada, asije muacha yoyote, ya'lam bimakanikum, akajua sehemu yenu mlipo, asije akamuacha mtu huyo. Kwa nini? Lima yatarattabu, kwa kile kitakachopatikana, ala dhalika, katika hilo wakishajua, min dhararin adhim, wakijua watakuja kuleta madhara makubwa kwetu. Kwa hiyo ajitahidi mwendaji asije kuyatufanya hayo. Wa kama faalna bihim, kama tulivyofanya kwao, mimma dhakarna, katika tuliyoyataja, min ajaibi qudratina, katika maajabu ya kudra zetu. Aikadhnahum, tuliwaamsha, baada muddatin tawilatin, baada ya muda mrefu. Liyasala ba'dhuhum ba'dha, ili waulizane wao kwa wao, anil muddati allati makathuha, kuhusiana na muda waliokaa pale, na imina, hali ya kuwa wamelala. Faajaba ba'dhuhum, wakajibu wengine, makathna na imina, tumekaa hapa hali ya kuwa tumelala, yauma, mchana mmoja, au baadha yaumi, au baadhi ya mchana tu.
Wajaba baadhu minhum, wakajibu baadhi ya wengine, mimman lam tadhhar, miongoni mwa wale ambao hapajadhihirika lahu kwake, muddata mukthihim, ule muda wa kukaa kwao, naimina, amelala, hajui muda gani. Wakasema sikilizeni, rabbukum a'lam bimuddati mukthikum, Allah mola wenu ndio anajua muda wa kukaa kwenu naimina, hali ya kuwa mmelala. Hilo si alituhusu. Fafawidhu ilayhi, kwa hiyo muachieni yeye ilma dhalika, elimu ya hilo. Wanshaghalu, nyinyi shughulikieni bima yu'nikum, kile kinachokuhusuni. Kinachokuhusuni kwa sasa, njaa zinatuuma. Fa arsilu ahadakum, mtumeni mmoja wenu, binukudikum, na pesa zenu, alfidhia, za fedha, hadi hizi, ila madinatina, ende katika mji wetu almahuda, huu uliozoeleka tunaujua. Falyanzur, akatafute, ayi ahluha, ni yupi katika watu wa mji huo, atyabu taama, mwenye chakula kizuri, wa atyabu maksaba, na mwenye chumo zuri, kwamba ana chumo la halali. Faliyatikum bikuti, basi akuleteeni chakula, minhu, kinachotoka na mtu huyo. Waliyataanna, lakini ajifichefiche, fi dukhulihi, katika kuingia kwake huo mji, wa khurujihi, na anapotoka pia, wa muamalatihi, hata ule muamala wake wa kuamiliana katika kuuziana, kununua, basi pia ajifiche. Waliyakun laqaba, awe ni labiqa, awe ni mwenye hadhari kabisa. Wala yada ahada, asije akamuacha yoyote, yaalamu bimakanikum, akaja akafahamu pahala penu mlipo. Kwa nini? Lima yataratabu ala dhalika, kwa kile ambacho kitapatikana wakija wakijua, min dhararin adhim, watapata madhara, tutapata dhara kubwa. Kumbe wenyewe hata habari hawana tena. Kujificha kwake bure, kachukua bidii ya kujificha, kumbe akawajificha gongo nje. Maana gongo nje, alipotoa tu pesa ndo kajifichua. Kisa tulikisoma huko nyuma, tuliona kwamba walipofika pale kaenda akachukua tahadhari yote, lakini mwisho wa siku tahadhari ile ikawa haikusaidia kwa ile pesa alipotoa. Bei gani bwana mkubwa? Kiasi kadha. Haya, apeleka pesa, watu wanaanza kuishangaa, wewe vipi? Kwa hiyo ilipelekea mpaka ijulikane. Na pia Allah, tutaona huko mbele, pia anataja sababu ya kuwagundulisha wale. Alikuwa anaweza kuwaficha mpaka pale wangenunua tupo, engeweza kuwanunulisha pengine hata ile pesa watu hata wasijue kabisa. Lakini Allah utaona mbele atasema nimewagundulisha kusudi kwamba kuna jambo nilikuwa nalitaka lifahamike. Tuko pamoja eh? Jambo gani? Ndio huko mtakuja wakadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq. Hatujafika huko, msitizame bure. Anasema watu wachukue tahadhari. Kwa nini? Innahum, kwani wao hao watu wa mji, in yadhaharu alaikum, wakidhihirikiwa na nyinyi wakakujueni, yarjumuku, watakupopoeni mawe mpaka wakuueni, au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni kwenye mila zao za upotovu. Na mkirudi huko, walan tuflihu, hamtofanikiwa. Idhan, mutakaporudi abadan hamtafanikiwa. Innahum, kwani hakika wao watu wa mji, kama hakujificha huyo mwenye kununua chakula akaja akajulikana, in yadhaharu alaikum, kama watadhihirikiwa na kukujueni nyinyi, kitachotokea yarjumukum, watakupigeni mawe, au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni kwenye mila zao, dini yao ile tuliyokimbia sisi. Na mkija mkirudi, walan tuflihu, hamtafanikiwa. Idhan, kama mtafanya hivyo, abadan, milele hamtafanikiwa. Inna qaumakum, hakika watu wenu, in yatlau alaikum, wakikugunduweni, wayalamu, na wakajua, makanakum, sehemu yenu mlipo, yaktulukum birrajmi, watakuueni kwa kukupigeni mawe, birrajmi bilhijara, kwa kukurembeni mawe, au yarji'ukum ila millatihim, au watakurejesheni kwenye mila zao, almunharifa, zile zilizokuwa zimegeuzwa geuzwa, allati kuntum alaiha, ambazo nyinyi mlikuwa nazo huko nyuma, kabla an yamunna Allah, mila mlizokuwa nazo nyinyi kabla Allah hajakuneemesheni, alaikum, juu yenu, bilhidaya, kupeni uongofu, ila dini alhaki, akakuongozeni kwenye dini ya haki, watakutelteni kule kule nyuma mlikotoka. Wa in rajatum ilaiha, na kama mtarejea kwenye mila hiyo, Falan tafuzu abadan, hamtafanikiwa milele. La fil hayati dunya, si katika maisha ya dunia, wala fil akhira, wala akhira. Bal lakini satakhsiruna, mtakula khasara fihima, kwenye maisha yote mawili ya duniani na akhira. Tena alkhusrani alazim, khasara kubwa sana mtapata. Kwa nini? Bisababi tarkikum dina alhaqi, kwa sababu ya kuwacha kwenu dini ya haki, alladhi hadakumullahu ilaihi, ambayo amekuongozeni Allah kwenye dini hiyo, warujuikum ila tilka almilla, na kurudi kwenu kwenye mila hiyo almunharifa, ya kuzuliwa zuliwa. Inna qaumakum in yatla'u alaikum, hakika watu wenu kama watakugundueni nyinyi, wayalamu makanakum, wakajua pahala penu mlipo, yaktulukum, watakuueni, birrajmi, kwa kukurembeeni, bilhijara, mawe, au yarjiukum, au watakurejesheni, ila millatihim almunharifa, kwenye mila zao zilizokuwa za kuzuazua, za kuongeza ongeza chumvi, allati kuntum alaiha, ambazo nyinyi pia mlikuwa kwenye mila hizo, kabla an yamunna Allahu alaikum, kabla Allah hajakuneemesheni, bilhidayati, kwa kukuelekezeni, ila dini alhaki, kwenye dini ya haki. Wa in rajatum ilaiha, na kama mtarejea huko, falan tafuzu abadan, hamtafanikiwa milele. La fil hayati dunya, si maisha ya dunia, wala fil akhirah, wala akhira. Bal lakini satakhsiruna fiha, mtakula khasara kwenye maisha yote mawili ya dunia na akhira. Alkhusrani alazimi, tena hasara kubwa sana, bisababi tarkikum dina alhaqi, kwa sababu ya kuacha kwenu dini ya haki, alladhi hadakum Allahu ilaihi, ambayo amekuongoeni Allah kwenye dini hiyo. Warujuikum, na kule kurejea kwenu, ila tilka almilla, kwenye hiyo mila almunharifa, iliyoongezwa ongezwa na ikazuliwa, takuwa mmekula hasara. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, min hikmatillahi, miongoni mwa hikma za Allah, wa kudratihi, na uweza wake, an qallabahum, ni kule kuwageuza wale ashabul kafi, ala junubihim, kuzigeuza mbavu zao, yaminan wa shimalan, kushia na kushoto, ile kugeuka geuka katika ulala, bikadri, kwa kiwango ma ambacho la tufsidu al-ardha ajsamuhum, ambayo ardhi haitafisidi miili yao. Aliwageuza geuza kwa kiwango ambacho kwa ugeuzaji hulo watasalimika na ardhi kutokuozesha mwili yao. Wa hadha ta'limu min Allahi liibadihi, na hapa tunapewa taaluma kwa Allah anawapa waja wake taaluma kwamba ukitaka kukiweka kitu kwenye ardhi kikosekane kuliwa na ardhi, basi uwe unakigeuza geuza, siki yake tu pale kidindia. Sawa jamani, taalimu hiyo kutoka kwa Allah. Lakini pili, jawazu ittikhadhil kilabi lilhaja. Aya pia zinatuonyesha kwamba inafaa mtu kufuga mbwa, lakini lilhaja. Ufuge mbwa kwa shida, si ujifugie fugie tu. Kujifugia fugia mbwa, hauna shida ya kufuga mbwa. Kuna hadithi za Mtume salama zinatisha, anasema manittakhadha kalban, atakayejifugia mbwa, ghaira kalbi saidin au hirasa au mashia, kama sikosei, anasema intakasa thawabuhu, kama sikosei, kula yawmin qirat, au kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atakayejifugia mbwa hakuwa na sababu za kufuga mbwa, yeye ajifugie tu mbwa tu akera watu wale mambo, kila siku atapungua thawabu zake kirati moja kila siku. Kirati, unajua kirati? Kirati, Mtume alipoulizwa sallam nini kirati, alisema mithlu jabali Uhud. Sasa wewe una hizo amali kwa siku, wachuma amali hizo zinafika kirati moja, hata mlima wa pale so Mbungoni haufiki. Alafu zapungua kirati kila siku kirati, wewe utakwenda wapi? Sio utafuta kwenda motoni tu. Kwa hiyo inafaa kufuga, aya inatuonyesha, lakini tikhadhi alkalbi lilhaja, iwe kuna shida ya kufuga. Haja gani? Kwa mfano wasaidi wal hirasa, unafuga kwa sababu ya kuindia, au hirasa kwa sababu ya ulinzi. Pengine una mazao yako unataka ufanye ulinzi, unafuga mbwa, au hata nyumbani kwa sababu ya ulinzi unaweza kufuga. Lakini wafuga mbwa kazi kufanya kelele tu, wala halindi chochote, hiyo itakuwa haifai. Tatu, intifai linsani bisahbati al-ikhyar, Aya zinatuonyesha kwamba kuna manufaa mwanadamu aweza kunufaika bisuhbati al-akhyari, kwa kule kufuatana na watu wazuri, watu wa kheri, wa mukhalatati salihina, na kuchanganyika na watu wema, unaweza ukanufaika sana. Hata lau kana akalla minhum, tena hata kama yeye atakuwa yuko chini kabisa kuliko wale watu wema, manzila, kidaraja, yana daraja ya chini kabisa, ukifuatana na waja wema basi wewe utanufaika. Kwa nini? Fakad hafidha dhikra alkalbi, pamehifadhiwa kumbukumbu ya mbwa. Dhikru alkalbi, utajo wa kutaja mbwa imehifadhiwa kumbukumbu yake. Kwa nini? Liannahu sahaba ahlul fadhili, kwa sababu tu mbwa kafuatana na watu wa fadhila, basi kumbukumbu yake imehifadhiwa mpaka leo twaisoma, wakalbuhum basitun dhirai bilwasil. Kwa ikiwa mbwa amehifadhiwa kumbukumbu yake njema sana kwa sababu ya kufuatana na watu wema, wewe Muislamu mimbabi aula, ukiwa utakuwa unashikamana na watu wema kila siku. Mwisho kabisa, dallatil ayatu, zinafahamisha aya vile vile ala mashru'iyati alwikala, kwamba aya zinatosha kuna sheria ya kuwakilisha. Sheria kufanyaje? Kuwakilisha. Si kila kitu, lakini kuwakilisha. Tunaelewana eh? Kuna sheria ya kuwakilisha wapi? Si pale walipomtuma mtu, jamani, mpelekeni mmoja wenu akanunue nini? Chakula. Kawakilishwa yule. Kwamba yafaa kumwakilisha mtu, lakini kwenye miamalati hii ya masuala ya kibiashara jamani, eh? Sio kila miamala uwakilishe, la. Dallat alayatu ala mashru'iyati alwikala, zinafahamisha aya sheria ya kuwakilisha kwamba ipo, wa ala husni siyasati, lakini pia aya zinatuonyesha uzuri wa uongozi, husni siyasa, uzuri wa uongozi, uongozi mzuri, watalatufi fi taamuli, na kufanya polepole katika utekelezaji wa mambo maanasi, pamoja na watu, kwamba unakwenda nao polepole. Tunafahamia jamani? Ndio ule mtu anamuongoza, anaambia bwana we kiongozi ule, naende mmoja, lakini ende kwa utaratibu huu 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 huu. Kuwakilisha tumesema aya zinahusu inafanyaje? Inafanyaje? Inafaa. Lakini miamala gani? Ni miamala ya kuuziana. Masuala gani? Miamala ya nini? Ya kuuziana. Hii ipo kawaida tu. Naweza ukamwakilisha mtu, kaninunulie, kaniuzie. Tunafahamiana eh? Inafaa kabisa, ndo kama hivi. Lakini si kila muamala wafaa. Narudia tena. Kwa mfano, kuna muamala tumezoea sana sisi kuwakilishana. Tena tuwakilishana kwa utaratibu ambao sheria wala hairuhusu. Kuwakilishana kwenye kuozesha. Twafahamiana? Kuwakilisha kwenye nini? Kuozesha. Si kwamba haifai, itafaa, lakini kuwe na sababu. Huku kwenye miamala ya kitijara hata hakuna sababu. Tuko pamoja eh? Inawezekana ukamwambia mtu, hebu kaninunulie kitu fulani, si unatuma kila siku, hebu kaniuzie, hata kama hakuna sababu. Lakini kwenye muamala wa ndoa lazima uwakilishe, kuwe na sababu. Haifanani na huku ambako watu wanafananisha, wanafanya kiasi muamala wa ndoa na muamala wa kuuza nini, kuuziana biashara. Ni vitu viwili baina al-mashriqi wal magharibi. Kwenye ndoa ili uwakilishe kuwe na sababu, haiko official kabisa, iko kuwe na sababu. Sababu zikipatikana basi inafaa kuwakilisha, hazikupatikana haitafaa kuwakilisha. Lakini imezoeleka kuwakilisha, watu wakwambia yafaa, wanafanya kiasi, kiasi hicho kinafanywa kiasi na kuuza nini, biashara. Kwa kuwa wewe waweza kumwambia mtu kaniuzie, kaninunulie, basi wewe hata kama mtu yupo unamkuta wali yupo kwenye jamvi pale, awakilisha naye niozeshe. Tuko pamoja eh?
Kwa sababu yafaa mtu kumtuma mtu kaninunulie, basi na yeye zamwambia hata mtu yupo na kuta mtu yuko pale pale awakilisha mtu niozeshe. Usifanye hicho kitu. Huku katika muamala wa ndoa lazima kuwe na sababu. Tunaelewana? Kuwakilisha katika ndoa ni ruhusa, sio azima. Wanasheria wanajua kwamba sheria zimegawika aina mbili. Kuna sheria ni ruhusa na kuna sheria ni nini? Ni azima. Kwa hiyo haiwezekani uende kwenye ruhusa wakati azima inawezekana kufanyika. Mfano, sisi tumetakiwa tuswali. Azima ni ile sheria ya mwanzo kabisa ambayo inatakikana, kwamba sheria azima inataka we uswali wima ukiwa umesimama, eh? Je, haiwezekani kwani kuswali utako? Yawezekana, lakini kuwe na nini? Na sababu. Kwa sababu hiyo ni nini sasa? Sio azima, hiyo ni ruhusa. Je, mtu akiswali utako wakati kusimama aweza, itakubalika? Maanake takuwa akaenda kwenye ruhusa wakati azima haijashindikana. Kwa wale wanasheria kuna kanuni inasema idha ta'adhara al-aslu yusaru ila al-badal. Idha ta'adhara al-aslu, idha min adati sharti, idha ta'adhara al-aslu, ikishindikana asli, ikishindikana azma, ndio yusaru ila albadali. Watu wanataka kwenda kwenye nini? Badala. Imeshindikana mi kusimama kuswali siwezi, ndio yusaru ila albadali, watakwenda kwenye badala, ataambiwa kaa kitako. Nafahamika? Azma inanitaka mimi ni swali, na ninaposwali lazima niwe na tohara. Tohara hiyo azma lazima nitie kwa maji, ndio azma. Tuko pamoja? Kwani haiwezekani kuswali kutia tohara pasi na maji? Yawezekana, lakini si kawaida. Tuko pamoja eh? Ikiwa itashindikana kwamba we maji hauna au yapo lakini naumwa siwezi kuyatumia nitadhurika, unaambiwa kuna kwenda kwenye badali. Unafanyaje? Unatayamamu. Je, kama utatayamamu wakati maji yapo wala hauna sababu wewe ambayo pengine maji ya kudhuru, itakubalika? Kwa nini haikubaliki? Kwa sababu kanuni inasema idha ta'adhara al-aslu ndio yusaru ila al-badal, na hapa lam yata'adharu al-asl, falimadha nasiru ila al-badal? Asli haijashindikana, kwa nini uenda kwenye badala? Nafahamika? Azma iko mengi tu mifano ya azma eh? Azma inakutaka wewe na mimi tusile mzoga, ni haramu. Tuko pamoja? Ni haramu kula nini? Mzoga, hiyo ni azima. Lakini sasa imeshindikana mimi kutokula na lazimika, lazima nile, nitapoteza maisha. Tuko pamoja? Imeshindikana kupata kisichokuwa mzoga, una ruhusa ile inakuwa nini? Ruhusa eh? Unaambiwa kula. Sasa unakwenda kwenye nini? Badala, kwa sababu asli imefanyaje? Imeshindikana. Je, chakula kipo, ukenda kula mzoga una usalama we? Tunaelewana? Sasa walii yupo, wala hana sababu ya kutokuozesha, ametimiza zile sifa zote za kwamba yeye ni walii. Tuko pamoja? Tena wengine wafanya uchale kabisa, maana wafanya nini kama uchale fulani. Mwingine akwambia asikae pale kwenye jamvi tu, aondoka kusudi asiweke pale. Sasa hii ni dini kichekesho. Wengine akwambia asiwe shahidi tu, asiwe nini? Asiwe shahidi tu. Kuwakilisha kweli kupo pale itakapokuwa walii kwamba hayupo, yuko mbali, hakuna uwezekano wa kufika, au pengine yupo lakini hana sifa. Tupo eh?
Pale taadhara al-aslu, azili imeshindikana, itakwenda kwenye nini? Badali. Si kwamba mtu yupo ana sifa zote unamwakilisha tu mtu ati niozeshe. Tuko pamoja? Lakini limezoeleka hili kwa sababu mashekhe baadhi wanatoa fatwa kwamba hilo jambo halina nini tatizo. Ushahidi wao nini? Kiasi. Ushahidi nini? Kiasi. Kiasi gani? Kiasi kwamba atijara, masuala ya biashara wanafanya ndiyo asli na hii ni far'i. Hichi ni kiasu ma'al fariq. Kiasi hichi hakilingani kabisa. Huwezi kufananisha na biashara kabisa, ni tofauti. Biashara sawa, naweza mwambia mtu niuzie, lakini pia naweza mgaia mtu, si kweli? Bwana kaniuzie hii, naweza kukupa biashara, si ndio? Lakini pia ninaweza kumwambia bwana nakugaia wewe, chukua bure, sio? Je, waweza kumgaia mwanao kwamba bwana nakugaia, chukua ukalale naye tu wewe? Hamujanifahamu, mtanifahamu uzuri. Si kiasi kwamba kiasi, asli ya kiasi ni atijara, wekalatun bitijara ndiyo asli, far'i alwakalatun binnikahi, si ndio? Kwamba hii waifananisha na hii, haifanani. Biashara ni kweli waweza mpa mtu niuzie, lakini pia waweza amua bana nakugaia wewe, au bana sikiliza, tugawane, chukua wewe nusu na mie nusu. Mtoto wako waweza mgaia mtu? Kwa hiyo huwezi kufanya kiasi hichi ukakifanya kwenye ukakilinganisha na kuhusiana biashara, kuwakilisha kwenye biashara, hii itakuwa ni kiasu ma'al farik kabisa. Tumezoea mtu anampa heshima kaka yake, yani mtoto kamzaa yeye, kwenye harusi pale kuna kaka yake yeye, yani ami wa huyo harusi, basi mtu anampa heshima, kaka muozeshe mimi yako, mpumbavu mkubwa wewe, mie kama mie huniozeshi, tutavunja shughuli, kama mie huniozeshi. Yani nikujue wewe wali upo, alafu uniletee mtu wa mbali, mie niwe nao wa mie, au pengine mwanangu namleta umwakilishe, shehe, tutavunja ndoa, sikubali mie. Kwa sababu ni jambo ambalo lina utata. Hata tuchukulie sawa, wengine wasema hivi, wengine hivi, si ndio? Tukubali kwamba wengine wasema yafaa, wengine wasema vipi haifai, si ndio? Sasa we kama ni mwanasheria, ikiwa jambo lina utata, wengine wasema yafaa, wengine wasema vipi haifai, we mwanasheria wapita wapi? Mwasoma nyie ukadhi nyie, si ndio? We kama mwanasheria wapita wapi? Katika sheria kuna kitu au kuna mlango unaitwa al-ihtiyat, mlango wa akiba, wa usalama zaidi. Huu kaufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha lenye utata ufanye liliokuwa halina nini. Sasa hapa lenye utata lipi? Wengine wasema yafaa, wengine wasema haifai. Sasa haya tuseme, kwa kuwa wengine wasema yafaa, tumwambie bwana mkubwa, wewe wakilisha basi, sogea pembeni kidogo tu muwakilishe. Wengine wasema yafaa, haya kama wampatia limekubalika, je, si ndio? Lakini wengine wasema vipi? Haifai. Je, kama pengine hao wanasema haifai ndio wampatia, hiyo ndoa itakuwa vipi? Kwa hiyo kuozesha kwa kuwakilisha ina maana ndio kwenye raibu. Kwani akiozesha mwenyewe kuna utata? Yuko aliyosema kwamba ndoa haisihi. Sasa kwa nini tuende lenye mashaka tuache ambalo halina mashaka, wakati mtume wetu Muhammad anatuambia da ma yaribuka ila ma la yaribuka? Kwani tutafuta mashaka kusudi? Kuna wanafunzi wenzangu, sitaki niseme sana, kuna shekhe ambao shekhe mkubwa tu katika hii dunia, katika hii Zanzibar yetu, Allah mrehemu, kisha fariki. Hili jambo alikuwa akilipigia kelele kweli kweli, na alikuwa halikubali kabisa. Sitaki nimtaje jina, lakini nashangaa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamesoma hapo, wao walikubali hili. Tufahamiana?
Wakija wakinifuata siku ya wenyewe, nitakuja kuambia shekhe fulani, wewe enda kinyume mpaka na shekhe wako. Kuna shekhe, narudia tena, ashafariki, katika mashekhe wa hii Zanzibar wakubwa wenye kutambulika. Mimi nilikuwa nikienda kusoma hapo pahala, na kuna wanafunzi wamesoma hapo, tuko pamoja, na wengine wanajinasibu hasa kwa kusoma hapo, lakini hili jambo wao wanalikubali. Tena mtu mimi niseme anasema mpaka uongo kwamba shekhe hili pia mimi nimesoma kwa shekhe fulani, wamsingizia shekhe wakati shekhe hilo alilipinga. Mimi mwenyewe ishantokea kesi hii kwa mdogo wangu. Kuna siku tulikwenda kufanya harusi Pemba, mdogo wangu akawa anaoa na mimi ndio nikawa muozeshaji na muozesha, nikaletewa wakili, nilimkataa kwa sababu pale kulikuwa kuna wali yupo, ami yupo. Nimeletewa nani? Wakili. Nikamwambia wakili, sitaki, namtaka ami, njoo mwenyewe uozeshe. Baba yake ashakufa alikuwa. Lakini kwa bahati nzuri kwamba yule aliyowakilishwa nilipomuelewesha alikuwa muelewa, hakuleta shida. Akaja ami akaozesha. Alipoozesha siku ya pili, mama mtu anakuja mkali kweli kweli, ndoa haikusihi, ndoa haikusihi. Kwa nini haikusihi? Alimvuta kakaangu pembeni akamwambia. Yule alipomwambia kwa sababu kwamba akawakilishwa mtu, aliyewakilishwa hakuozesha. Tuko pamoja? Kaozesha mwingine, aliyeozesha ndio walii mwenyewe. Sasa yule kaka yeye akawa akamsubiri, aliyeozesha yupo tumwite, akanita, "Eh bwana, msikilize huyu mama." Yule mama anasema havipi bwana, ndoa haikusihi. Namuuliza kwa nini? Kwa sababu aliyewakilishwa hakuozesha. Kaozesha nani? Kaozesha ami. Ami nani? Si wali? Ah, mie kwa sababu haikusihi, nimeuliza kwa shekhe. Shekhe gani? Akamtaja huyo shekhe, sitaki nikutajieni hapa. Nikamwambia mama, siwezi kukuita muongo, lakini kwa hili wamsingizia shekhe. Mie kwa bahati nambari ya shekhe ninayo pale pale, nikampigia, kaeka loudspeaker, yule kakaangu anasikia na yule mama anasikia. Nikamwambia shekhe, mie fulani bin fulani niko pahala fulani, harusi mfika Pemba, kuna utata umetokea kwamba imetokea kwamba harusi hiyo aliwakilishwa mtu, mimi nilimkataa muwakilisho kwa sababu wali alikuwa yupo, nilimlazimisha wali mwenyewe aozeshe na akaozesha, lakini mama mtu anasema yeye ndoa haijasi. Kaulizia vipi? Shekhe akatamka loudspeaker akasema hicho kilichofanyika ndio sahihi, hicho kilichotakafanyika ndio sicho. Nikamuuliza mama, shekhe gani uliosema? Si ndio huyu? Akawa hana la kusema. Tuko pamoja? Lakini akawa bado hajarizika. Mimi nikamwambia basi kama hujarizika basi tuwatenganishe hawa, kwa sababu itakuwa kama ndo wewe unahisi haijafungika, ina maana watakuwa wanafanyaje? Nazida vitu watenganishe ili mpaka urizike mwenyewe. Haikuishia pale. Yule mama tuliporudi akaja huku Unguja, akaenda akatafuta kwa shekhe wengine, akaenda akauliza, akapewa jawabu kwamba haijasihi. Siku hiyo mimi nakwenda kazini, mdogo wangu anipigia simu asubuhi, ananambia brother, nataka uje haraka, kuna nini? Asema kwa sababu mankwe kaja na shekhe atuozesha upya. Ah, nikamwambia mie kurudi saa hizi siwezi rudi, maana ndio naenda kazini kwa watu. Shekhe gani? Kwa bahati yule shekhe aliyoletwa mimi namjua, keshafariki, sitaki mtaja na yeye. Nikamwambia mpe simu hiyo shekhe, akampa shekhe fulani, fulani, wewe unasemaje kwani? Nikamuuliza alivyoelezwa ndivyo ilivyo. Nikamuuliza kwani shekhe waonaje? Sema kweli kama hivyo haijasihi ndoa. Haijasihi. Kwa hiyo shekhe akaozesha tena upya. Mimi nilipokwenda kazini kwenda kutia tiki, niliporudi nikasema namfuata shekhe nyumbani kwake. Nilimfuata nyumbani kwake yule muozeshaji. Nikaenda na kitabu, nilipofika nikamwambia shekhe, ndoa unasema haikusihi, soma hichi kitabu. Alipokisoma akaniambia, ah, ndoa ni ile ya kwanza kweli. Kaambia kwa wewe umefanya upumbavu eh? Ah, kweli hii haifai, ilikuwa ni ile ndoa ile ile ya kwanza. Kwani kitabu gani? Nikamwambia hichi kitabu sikupi, unacho wewe, inaonekana hujakisoma tu.
Nikamfungulia huko mzee akisome kitabu, akaona jina akasema, ah, kweli bwana, ndoa ile ile ya kwanza. Nikamwambia sasa yule mama yule nenda kamwambie kwamba kile mlichofanya mmekwenda kufanya kitu mpumbavu. Ile ndoa bwana ilikuwa kama imetiwa mkosi bwana, haikudumu. Tukaozeshwa mara mbili. Yaani mtu alazimisha ndoa sahihi ya kuwakilisha. Hasa mtu hakuwakilisha. Unaona bala tulionazo eh? Mie bwana nakwambieni tena, ntizameni uzuri na kwenye runinga ntizameni. Ikiwa mie harusi, yule mtu harusi ananihusu sana. Maana sio jamaa yangu tu, wengine ni jamaa sina uhuru. Lakini yule ambaye mimi nina uhuru naye, shehe huniwakilishi. Kama utakubali kuvunja ndoa tutavunja. We upo una sababu gani? Kwani si tufanye leo kwa halina wasiwasi? Kwani tuingie kwenye mashaka? Hata ukisema sawa, wengine wasema hawa, wengine wasema, lakini na wengine wasema vingine. Tukifanya utakavyo itakuwa tumefanya jambo lenye wasiwasi, lakini hili tukifanya itakuwa tumeondoa nini? Tumeondoa shaka. Ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dama yaribuka. Lakini hii jamani imezagaa na imeonekana kwamba ni sheria na watu wasomeshwa hivyo. Yaani watu wanakwenda kwenye badala wakati lam yataadhara al-asl. Na katika shekhe aliyepiga vita kuwakilisha Imam Shafi kwenye kuwakilisha, jamani, katika mtu mgumu sana ni yeye. Lakini utashangaa watu wa Kishafi sisi ndio tumekuwa laini kuwakilisha wakilisha. Imam Shafi katika kuwakilisha mgumu sana, mgumu kweli kweli, hakubali kubali tu upumbavu upumbavu. Lakini ala alasafi shadidi, sie watu wa Kishafi sisi tunachukulia simple, tunafananisha kama maembe. Yaani mwanao kama embe tu dodo vile, bwana kaniuzie maembe yangu. Kwa hiyo naona yule ni kama boribo na yeye, naambia mwanangu umuozeshe. Inshallah tufike hapo. Kama kuna swali tuulize.
Iko swali
Naam.
Shehe, nilizungumzia masuala ya kuwakilisha kwa mtoto mfano kuozesha, lakini
Aha. Samahani lakini msijeniuliza ndoa mtu keshawakilisha ndoa sahihi au si sahihi? A a. Kwamba ikavunjwe au isivunjwe.
kuna mtu kamwakilisha mdogo wake akamuolee.
Aha. Akamuolee. Ewa.
Shekhe aliozesha kwanza alikuwa hajajua kama kawakilishwa. Katika kuozesha ndio baadaye akajua kwamba huyu mtu kawakilishwa. Akamwambia basi umekosea, ilikuwa useme jina la huyu aliyekuwakilisha ndio uoe kwa jina la huyo.
Kwa hiyo kaenda kuwakilisha kaoa kwa jina lake, wala hakuoa kwa uwakilishwaji.
Mwanzo
Ndio kaenda kuchukua mke mwenyewe huyo.
sasa baada hapo ikabidi aozeshe upya. Lakini sasa huyo aliowakilisha naye yuko katika kisiwa hichi hichi, je, inafaa hiyo?
Si sababu kwamba yuko kisiwa hichi hichi. Yawezekana mtu akawakilisha yuko ndani ya kisiwa hichi. Unajua ndoa kisheria ilivyo ni kitu ambacho Mtume kasema kuna mambo hayatakiwi kucheleweshwa. Katika hayo ikiwemo nini? Ndoa. Kwa hiyo ndoa mtu anatakikana isicheleweshwe. Yawezekana yuko kisiwa hichi hichi, lakini aliko ni mbali kiasi ambacho yeye mpaka kufika huku pengine itasababisha watu vipi wachelewe, na pengine yule mume muda wa kusubiri huo vipi haupo. Kwani ni maslaha ndoa ikosekane? Tuko pamoja eh? Basi mtu atawakilisha, ndio sababu ipo kwamba hayupo, kwa uwezekano wa kufika muda ule yeye hana, hiyo itakubalika. Lakini shekhe yuko pale pale. Tuachieni jamani. Hapa ndio na mkono vipi? Au ushamaliza?
hapa Sheikh.
Na
Mimi niko hapa kwa mama ntilie ambaye kwamba ni mlengo wa pili. Je, kula chakula ni makosa?
Shekhe, sijui, samahani kidogo shekhe, sijui kama darasa umeifahamu, maana hilo jibu tushalitoa kwenye darasa yenyewe, alafu wewe waliuliza tena hilo hilo. Ni makosa. Mtume aliulizwa, sisi tunaishi na majirani zetu ahlul kitabi, je, tuna tabia ya kuwazimana azimana vyombo, tule kwenye vyombo vyao?
Mtume akasema msitumie vyombo vyao. Vyombo sikwambii chakula. Sasa kaulizwa swala gani la kutumia nini? Chombo hichi, chombo cha ahlul kitabi hichi, sifuria pengine nataka nipikie, au sahani nataka nipakulie. Ni sahani, chakula ni cha kwangu mwenyewe. Tupo eh? Kwamba pengine nataka nipike, sina sifuria kupikia, iko sifuria ahlul kitabi, nipikie nitumie. Mtume kakataa hichi chombo kisitumike mpaka kama huna chengine, ndio kuna ruksa. Hiyo ruksa lakini mpaka kwanza ukakikoshe. Hichi ni nini? Chombo. Je, hicho chakula ambacho kishapikiwa humu shehe, manake mimbabi aula. Kwa tukaforoze tu. Tupo eh? Lakini hili nalo kama hili tulilozungumza kwamba kuna maulama wasema inafaa muda tu akiwa si katika wale wanaopika nini? Nguruwe. Wako maulama wamesema hivyo kwamba inafaa chakula chao madhali hapiki nini? Nguruwe, lakini ikiwa apika nguruwe hakifai. Tunaelewana? Ndio kama hili nalo eh? Wengine wakasema apike nguruwe asipike. Kwanza ni jambo la siri hilo, ulijue wewe kumjua kwamba wewe pika nguruwe apike nguruwe. Ile wakasema kilichotajwa kwao chakula halali ni vile vyakula vikavu, na ile aya sa wa ta'amu alladhina hillu utul kitaba hillu lakum, wakasema pale patajwa vichinjwa vyao kwamba ahlul kitabi akichinja we kula. Tupo eh? Sio akachinja akapika supu, kachinja ile nyama yenyewe ambayo kavu haijaenda kupikwa bado, haijaenda kuingizwa kwenye vyombo vyao kupikwa. Kakupa mkungu wa ndizi shekhe, hillu lakum. Tupo shekhe, unanifahamu au shafiroza sana? Mbona mtizama na kana unafiroza kweli kweli eh? Kakupa mihogo haijapini shekhe, hillu lakum. Tupo eh? Wengine wakasema ni vyakula hivyo ambavyo halali. Aya inazungumzia vyakula hivyo, lakini vikiwa vyakula vilivyopikwa, ndio ile hadithi ya Mtume, Allah Mtume kakataa vyombo vyao. Tunaelewana eh? Sasa ni kama hili, usalama uko wapi? Ukaseme asi wengine wasema halali, lakini wengine wasema vipi? Haram. Sasa tukubalia tuseme halali, kumbe ikaja kasi halali, ushakula vipi? Ni shida eh? Kwani nikisema asi halali mimi nkenda nkala kuliko kuwa halali, nina shida? Lipi lenye usalama zaidi? Kwa hiyo dama yaribuka, si wapo Waislamu, kuna sababu gani wewe ukale kwa yule? Sasa kama hakuna tena shekhe, ni kama vile unakula hata nguruwe, kwani si haramu? Tumehalalishiwa eh? Lakini anasema kuwe na nini? Dharura, adharuratu tubihu almahdhurat. Lakini kweli wewe na mimi tunapokwenda kula kuna dharura kweli kwamba hakuna wengine wa kula wewe? Shehe, tuko pamoja eh? Wallahu a'lam.
Mwalimu kidogo
Bado sijamaliza.
Aha.
Sasa kuna lingine hili hapa kwamba mimi mfanya biashara na huyu ninayefanya biashara ni kafiri. Je, hapa vipi shehe wangu?
Mfanya biashara sijakufahamu.
Yaani mimi ni mfanya biashara na ninafanya biashara, ninayefanya naye biashara ni mrengo mwingine.
Kufanya biashara, kufanya kazi na kafiri, hiyo haikatazwi. Hapa hapa tulipita kama twakumbuka, ndio maana huwa nasema jamani, mtu ajitahidi kufuatilia darasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipita hapa tena kwenye fiqh sunna kama sikosei, alikwenda kumkagua Mtume jamaa alikuwa ni kafiri ambao walikuwa wakifanya biashara naye pamoja. Wakifanya nini? Biashara. Kufanya kazi na kafiri kwa maana hiyo haikatazwi. Kisha kwa mwenyewe waaminiana naye ni mwaminifu, tatizo. Tuko pamoja? Hata kukuajiri yeye kafiri, kama ikiwa ile ajira yenyewe haikulazimishi wewe ya kukufuru, basi haina tatizo. Tuko pamoja? Wakati ajira yenyewe si ajira ya nini? Ya haramu. Tatizo liko kwenye kula vyakula vya maji maji vilivyopikwa. Hapa ndio kuna khilafu baina ya ulama. Sasa ukiamua kujiingiza sema yafaa yajuzu, tupo eh? Sawa, lakini itakuwa umeiacha hadithi ya Mtume. Acha lenye mashaka ufanye ambalo halina nini? Halina mashaka. Naam Sheikh, wallahu a'lam.
hapo katika maswali ya kuchinjwa nyama, labda haijapikwa,
Naam.
Kwanza kufanya maswali ya mapishi. Vile vile Allah anatuambia hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi. Sasa hii nyama mfano wake imechukua kwa ajili ya kwenda kutumia kule wama uhilla lighairi llahi, hapa vipi?
Uhilla li ghairi llahi manake kinyume na ahlul kitab. Tupo eh? Ni kinyume na nani? Ahlul kitab. Hao ni watu wa dini nyingine, Majusi. Lakini ahlul kitabi yeye hukumu yake ni tofauti na hao. Yeye ndiyo aya ishasema hii hilu. Unajua sheria jamani iko hivi, tunaposoma tunatakiwa tuwe na utulivu kidogo katika kusoma. Yaani usikute pengine hadithi moja au aya moja imesema kitu tayari wewe ukaanza kutoa hukumu kwa sababu ya ile. Kwanza fanya isti'ab. Isti'ab manake tafuta, hakuna nyingine inayotaja mambo yale. Ndio kama hivyo kwamba aya ipo inasema kwamba hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmu wama uhilla lighairi llahi, yupo. Sasa ukaichukua hiyo tu moja kwa moja kwamba chochote kilicho inakuwa nini hakifai. Lakini sasa ukikuta na unakuta na aya nyingine, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Sasa hii nayo waipeleka wapi? Aidha utasema hii labda mansukhu, usifute aya tayari eh? Kwa hiyo sasa ina maana kukikutikana kisheria, unapokuta nasu mbili kuna taarudh, manake unatakiwa ufanye kitu kinaitwa nini? Jam'i. Ufanye nini? Jam'i, usirejeshe, zote zifanye kazi. Sasa kwa mfano hii inasema wama uhilla lighairi llahi bi, na hii inasema ahlul kitabi hillun lakum. Tupo eh? Usije kuiacha hata moja, kwamba ile ifanye kazi na hii ifanye kazi. Ile itafanya kazi wapi? Ile itafanya kazi kwa wale ambao kinyume na nani? Ahlul kitabi. Na hii itafanya kazi kwa wale nani? Ahlul kitabi. Kwa hiyo ile inafanya kazi, lakini ukisema kwa mfano aya hii bwana inakataa wote, hii huku ina maana itakuwa umeiacha inayosema wa taamu alladhina utul kitaba hillul lakum. Tuko pamoja eh? Kwa ndio maana useme hivi. Ndiyo maana ukiichukua hii nayo inasema ahlul kitabi, tupo eh? Ni hillul lakum, sawa. Lakini pia kuna nasi sahihi kabisa inasema kwamba tusitumie vyombo vya nani wale. Kuna taarudhi na hapa vile vile baina ya aya hii na ile hadithi, tunaelewana? Hii inasema ahlul kitabi wote halali, au sio? Ile kule inasema vipi? Inna bi ardhi ahlul kitabi, unaona? Afanakulu fi aniyati ahlul kitabi na ahlul kitabi. Ile imekubali, hii imekuja kusema vipi? Kukataa, zapingana. Moja inakubali, moja inafanyeje? Inakataa. Sheria inasema ufanye jamu, usirejeshe hadithi, usirejeshe aya. Madhali zote ni katika makubulu au maamulu bi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sulhu ni kwamba kila moja ifanyike kazi kivyake. Ndio maana wanafanya kazi, inafanya kazi kwamba hii inayosema vyakula vya kitabi halali ni vyakula maalumu, na hii inayosema vyakula vyombo vya ahlul kitabi si halali ni kwa vile maalumu. Kwa hiyo hii inachukua vyakula gani na hii inachukua vyakula gani. Ukisema vyakula vyote halali, hii hadithi itakuwa umeiacha. Tuko pamoja eh? Itakuwa haikupata pahala pa kufanya nini kazi. Ni kosa kurejesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati si katika hadithi mardudu. Na humu ndimo ambapo maulama wanadhihiri vipaji vyao, ili wewe ujulikane ni alim, si kwa sababu waweza kusoma vitabu vingi. Tofauti na kipimo chetu sisi. Sisi kipimo chetu kumjua mtu alim kwamba bwana kila kitabu asoma yule, kila kitabu asomesha. Wenzetu walipata kujua vipaji vya maulama kwenye mambo kama haya, kwamba kuna aya au hadithi kuna taarudh, jamaa anatoa hukumu kule taarudh haikuna mgongano. Tuko pamoja? Saa nyingine hii inakuja amu inapingana na nyingine, anaangalia moja amu moja khasu, basi hakuna mgongano hapo. Ile amu inatoa takhsis.
Humo ndio mnadhihiri vipaji vya wanawachuoni, najulikana hapa kweli huyu ni mwanachuoni, na mwingine tena anapeleka peleka tu, we unatupa hadithi wachukua yako nyingine, maana kama si zako unaacha. Hii inakuwa mvurugu, si usomaji, inakuwa vurugu. Tuko shekhe wangu eh? Kwa hiyo kule uhilla li ghairi llahi ni wale ambao hawana dini, tunasema kwa lugha washirikina kwa lugha nyingine. Lakini ahlul kitabi wao wanatoka kwenye hukumu hiyo, kwa sababu aya zimekuja kutaja wazi kuwatoa, kwa maana hii imekuja kufanya takhsis. Kule ile aya ni amu ile, wama uhilla li ghairi llah, chochote kilichochinjwa kwa jina ambalo si la Allah. Kwa hiyo ina maana ile ni amu, lakini huku imekuja kutia takhsis kwamba ahlul kitabi hilul lakum. Wallahu a'lam.
Hiyo swali langu mimi nauliza, ndipo hapa katika kumwagiza mtu katika biashara.
Naam.
Mfano wewe umemwagiza tuseme kijana kachukulie chakula, akakuletea chakula ambacho hujakirithi, lakini ukawa unalalamika, yani hakui na mashaka katika ule uliomtuma.
Unalalamika,
Yani umemtuma mtu akachukue chakula akakuletea, ikawa kile chakula hujakirithi, yani hakuna mashaka katika ule
inategemea na uwakilishaji uliomwakilisha. Wewe ulipomwakilisha, ulimwakilisha kwa itlaqi au ulifanya taqyidi? Tupo? Kama ulifanya taqyidi kwamba kanichukulie chakula, kama hao jamaa tuliosoma hapa hawakufanya itlaqi, wametia taqyidi, falyanzur ayyuha aska ta'am, kwamba kanichukulie chakula kwa sifa moja mbili tatu, akileta nyingine wewe unarudisha.
upo kwenye makosa wewe uliotumwa, upo kwenye makosa wewe ulioagizwa,
Tupo eh? Vipi? Wewe uliotumwa itakuwa umekiuka amri. Wewe uliyemtuma wakati umemwambia niletee kitu kenye sifa moja, hakukuletea chenye sifa, wewe una haki ya kukataa. Tuko pamoja eh? Tena ukikubali ni lako mwenyewe pia. Ukisema tena wanaita katika kuna muamala unaitwa mufadhala, kama sikosei, mufadhala kama hivi, yani wewe mwenyewe utaweza kulijuzisha jambo wewe mwenyewe kwamba una uwezo wa kusema mimi sitaki, au ukasema ah, bwana sikukutuma hichi bwana, lakini ukakubali tena, ndio umekichukua roho begani, ndio ushakubali, itakuwa ndio ushajuzu, umejijuzisha mwenyewe.
lakini hakuna makosa kwa yule alofanya hivyo kulala.
Yeye atakuwa kafanya makosa kama ulimwambia sifa fulani hakufanya vile ulivyomtuma. La ulimwambia tukanunulie chakula, akikuletea huna haki ya kukataa, itakuwa mkosa ni wewe. Tupo eh? Kwa sababu wanasheria wanasema tarku istifsali fi amri al-ihtimali yumibul maqal, kuacha kufafanua jambo ambalo lile jambo kulikuwa kuna uwezekano wa kulifafanua ukaacha, maana yake yumibul maqal, maneno yako yanakuwa ni amu. Umesema kanunulie chakula, ulikuwa unakwambia bwana we, lakini chakula chini nataka maandazi tena ya kupambia. Uliweza kumwambia hivyo, yeye kenda akakuchukulia chakula kakuletea maandazi, au ulimwambia tukanunulie maandazi, lakini hukumwambia maandazi ya aina gani, au sio? Kenda kachukua ya mafuta, mimi bwana sikutaka ya mafuta, si ungesema? Sasa kwa kuwa haukusema, hukufafanua wewe, maana yake yeye akuletea andazi tu basi. Sasa akikuletea bofulo unaweza kurejea bwana, kwa na ile andazi tayari eh? Hii kanuni huwa naisema sana hapa. Tupo eh? Tarku istifsali fi amri al-ihtimali yawm al-maqal. Shekhe we wasafiri, unaniambia shekhe we nakwenda Dar kesho. Nikakwambia sawa shekhe, basi safari yako na nadhamini mimi, tiketi juu yangu nitakununulia na kuletea. We ukasema sawa, wakati wajua kwamba Dar es Salaam kuna Kilimanjaro inayokwenda, kuna Zanzibar nini ile Zanzibar wani sijui Fast Ferry sijui pengine kuna na nyingine. We ukanyumaza tu kanichukulie nikikuletea Kilimanjaro. Bana mimi nilikuwa nataka Zanzibar wani, ungesema. Lakini kule kuacha kuweka wazi wewe, yo maana unaniambia kwamba mimi hata nikikununulia lile Hata kuna meli lile la mizigo sinaenda Dar es Salaam, sio? Maza linakwenda, maanake huna haki ya kukataa, ulikuwa unaambia, lakini bana we lile nini silingi usininunulie kwa mfano. Sasa nikakununulia, unaweza kunirejeshea? Umenifahamu sheikh wangu? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.